Nyerere ni wa Tanzania, Nyerere ni wa Afrika, Nyerere ni wa dunia. Katika kudhihirisha hilo, wenyeji wa hapa China wameshirikiana na wageni mbalimbali wanaoishi na kufanya shughuli zao hapa China kwa ajili ya kuyatafakari maisha ya Mwalimu Nyerere baada ya kifo chake kwa miaka 20 iliyopita. Tukio ambalo limehudhuriwa vile vile na Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania Mizengo Pinda pamoja na wengine ambao wamefika hapa. Wamesema bado yapo mengi ya kujifunza kutoka kwa Mwalimu Nyerere.
Alikuwa ni mpiganaji au mpigania uhuru wa nchi za Afrika kwa ujumla wake. Okay? Lakini hasa hasa kwetu sisi ilikuwa ni nchi zilizo kusini mwa Afrika ambao ndio majirani zetu, lakini ambao ndio walikuwa bado wako katika utawala wa kikoloni chini ya makaburu wale wakati ule, lakini vile vile upande mwingine Portuguese. Sasa watu wanauliza, tumepata uhuru wa bendera kweli, lakini je, ni kweli kwamba tuko huru katika bara la Afrika? Sasa hapa ndio swali la msingi ambalo lazima tuendelee wote kuliona kwamba halina majibu ya uhakika mpaka sasa. Kwa maana gani? Hali ya uchumi wa nchi nyingi za Afrika bado haijawa ya kuridhisha, kwa maana kwamba uchumi unasimamiwa na Waafrika wenyewe na kwa manufaa ya Waafrika wenyewe.
Kati ya watu mashuhuri wachache katika karne ya 20 na 21 yuko Mwalimu. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaweza kufikiri sana, ana mawazo mazuri sana. Alafu alikuwa ni mtendaji, anatenda anachokifikiria. Alikuwa anaamini katika utu wa kila mtu, katika haki za kibinadamu, katika usawa na katika maendeleo ya watu wote.
Mkumbuka kwa mengi sana, lakini kubwa kwa mahusiano ambayo alituachia kati ya China na Tanzania. Mahusiano hayo yamekuwa mpaka tumepata nafasi nyingi za kimaendeleo. Hususan sisi wanafunzi tumekuwa tukipata scholarship kwa kupitia jina la Mwalimu Nyerere kutokana na mahusiano ambayo yalikuwa kati yake yeye na Mao Zedong, rais wa kwanza wa hapa China.
Takribani watu 200 wakiwemo mabalozi pamoja na wawakilishi wa mabalozi kutoka nchi mbalimbali, wenyeji, wanafunzi wanaosoma katika vyuo mbalimbali, lakini vile vile Watanzania waishio nchini China walikusanyika hapa, na kikubwa ambacho kilikuwa kinafanyika ni kuangazia maisha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere miaka 20 tangu kutokea kwa kifo chake. Nikiripoti kutoka chuo cha Peking jijini Beijing nchini China, mimi ni Elizabeth Mramba wa TBC.